Tena na kusalimu na kukukaribisha katika mfululizo wa makala hizi ambazo tumekuwa tukiziandaa zenye lengo la kusimulia historia za watunzi wa nyimbo za Kristo na misukumo ambayo ilimpelekea kila mtunzi kutunga wimbo husika ambao tunakuwa tunauangalia katika siku hiyo. Leo tena kama ilivyo kawaida yetu tunaenda kuangalia wimbo mmoja hapo kati ya nyimbo hizi za Kristo ambazo tumekuwa tukiziimba katika makanisa yetu, katika mfululizo wa ibada zetu mbalimbali makanisani, katika mikutano yetu majumbani na hata katika mikutano mingine mingi ambayo inakuwa na lengo la kidini ndani yake. Msimuliaji wa makala hizi ni mimi Sevelyn Luis Nicholas, na kwa leo tunaenda kuangalia huu wimbo nambari 28 katika vile vitabu vikubwa vya nyimbo za Kristo za Kiswahili, lakini vile vile ni wimbo ambao unapatikana katika baadhi ya machapisho ya Kiingereza, japo katika chapisho letu rasmi lile la Kiingereza haupatikani. Wimbo huu unaitwa Bwana Mungu katika lugha ya Kiswahili, lakini katika lugha ya Kiingereza unaitwa How Great Thou Art. How Great Thou Art. Japo wimbo huu haupatikani katika lile chapisho la nyimbo za Kristo za Kiswahili lenye vitabu 220 au kama ambavyo tumekuwa tukikiita kitabu kidogo, lakini vile vile haupatikani katika kile kitabu rasmi cha Kiingereza cha Waadventista wa Sabato ambacho kinaitwa Seventh Day Adventist Hymnal. Ni wimbo ambao unapatikana katika kile kitabu kikubwa cha lugha ya Kiswahili ambacho kina nyimbo 405 na ni wimbo ambao ni nambari 28 ukijulikana kwa jina la Bwana Mungu. Wimbo huu vile vile unapatikana katika vitabu vingi vya Kiingereza. Mojawapo ya vitabu hivyo ni kitabu kiitwacho Hymns for Worship, ambapo katika kitabu hiki huu ni wimbo nambari 5 na ni wimbo ambao ni wa pili kufahamika na kuimbwa sehemu nyingi na makanisa mengi zaidi mara baada ya wimbo unaoitwa Amazing Grace uliotungwa mwaka 1779 na mtunzi John Newton. Unaweza kushangaa wimbo huu kwa nini ukaimbwa na ulitungwa na nani na ulikuwa ni lini na mtunzi huyu aliwaza nini mpaka kutunga wimbo huu na ni kwa nini autunge wimbo huu na ni nani alitafsiri kama ulitungwa kwa lugha ambayo sio ya Kiingereza. Maswali yote haya tutaenda kuyafahamu leo na kupata majibu yake leo kupitia makala hizi.
O Lord my God, when I in awesome wonder consider all the worlds thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art.
Carl Boberg Gustaf alizaliwa mwaka 1859 mnamo tarehe 16 ya mwezi Aprili na kufariki mwaka 1940 katika siku ya 17 ya mwezi wa kwanza, au kama ambavyo tungeweza kusema tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 1940. Carl Boberg Mswidishi huyu ndiye ambaye anafahamika kuutunga wimbo huu, wimbo ambao aliutunga mwaka 1885. Wimbo huu uliwekwa katika tafsiri ya Kiingereza ambayo tunaitumia hata leo na mtafsiri mmoja au mzungu mmoja anayeitwa Stuart K. Hine. Stuart K. Hine ambaye aliutafsiri wimbo huu alifanya hivyo mwaka 1925. Mtunzi wa wimbo huu Carl Gustaf Boberg alikuwa ni mwanasiasa, mhubiri, mbunge, mshairi, lakini pia akishika nyadhifa mbalimbali kanisani na katika sekta ya serikali au katika serikali ya nchi yake ya Sweden ambako alizaliwa. Huyu ndiye mtunzi wa wimbo huu How Great Thou Art, au kama tunavyosema kwa Kiswahili, Bwana Mungu. Kwa nini basi alitunga wimbo huu? Siku moja wakati akiwa katika mishemishe au mihangaiko, au kama tunavyoweza kusema leo pirika pirika zake, alikutana na dhoruba ambayo ilikuwa ni ngurumo pamoja na radi kali zilizokuwa zikitokea katika nchi yake ya Sweden wakati huo, zikamkuta njiani akiwa anatoka katika mihangaiko yake huku akiwa anaelekea nyumbani. Radi hizi ziliendelea kuwa tishio na kuwa kali kiasi kwamba ilimlazimu kutafuta sehemu kwa lengo la kujificha au kujibanza mpaka pale ambapo radi hizi zingeweza kutulia na hatimaye angeweza kuendelea na safari yake. Tukio hilo lilikoma mara baada ya muda kadhaa, lakini baada ya kukoma kwa tukio hili na mvua ikiwa inanyesha kidogo sana au ikibaki manyunyu, ndipo Carl Boberg alipoanza kutembea kuelekea nyumbani kwake katika manyunyu hayo machache ya mvua. Bwana Carl Boberg alipofika nyumbani kwake, aliingia ndani na kwa shauku kubwa akafungua dirisha la nyumbani kwake ili aangalie pale nje kama hali ilikuwa inaendeleaje, hususan kufuatia dhoruba ambayo alikuwa ametoka kukutana nayo muda sio mrefu. Ndipo Bwana Carl Boberg aliposhangaa sana kuona kwamba dhoruba ile ilikuwa imekatika kabisa na yale manyunyu yalikuwa yamekoma kabisa, huku upepo mwanana ukivuma na ndege wakiimba kwa sauti tamu zenye kuvutia, na kila kitu kilionekana kuwa ni kizuri sana katika macho ya Carl Boberg. Ndege waliimba kwa sauti zao tamu katika matawi ya miti wakimsifu Mungu kwa namna ambavyo hali ya hewa ilikuwa nzuri, tena ilikuwa imerudi yenye kuvutia na yenye kuwapendeza. Sauti hizi tamu za ndege zikaambatana na mwanga mzuri wa jua lililokuwa likizama katika rangi yake ya manjano, huku likimfanya Bwana Carl Boberg aendelee kushangaa namna ambavyo asili au muonekano wa jioni ile ulikuwa ni wenye kuvutia, hasa ukikumbuka kwamba ilikuwa tu imemaliza kutokea dhoruba kali yenye radi na ngurumo na mvua, ambavyo vilimfanya hata hivyo atafuta sehemu kwanza ya kujibanza kabla ya kuendelea na safari yake. Asili ikamshangaza Bwana Carl Boberg. Uumbaji huu wa Mungu ambao alikuwa anajilisha kwa macho yake vilimvutia sana. Ndipo Bwana Carl Boberg akatunga shairi lenye mabeti 9 huku akilipatia kichwa kisemacho O Store Gud, O Store Gud kwa lugha yake ya Kiswedish au lugha ya taifa la Sweden. Shairi hili lilikuwa na mabeti 9 na shairi hili alilitunga mwaka 1885 mara baada tu ya lile tukio la radi na ngurumo na dhoruba aliyokutana nayo njiani. Mwaka 1886 Carl Boberg akachapisha shairi lake lenye mabeti 9 katika chapisho rasmi. Lakini mwaka 1888 bila kujua, alipotembelea kanisa moja alikuta washiriki au waumini wa kanisa lile wakiimba shairi hili ambalo alilichapisha kwa lugha hiyo hiyo ya Kiswedish ambayo alikuwa ameliandika. Carl Boberg alishangazwa na hii na kwamba hakuwa ametarajia kwamba shairi lake lingeweza kusafiri umbali kiasi kile na kuimbwa na watu tena katika mikutano yao ya kanisani kabisa au katika ibada yao maalum. Unaweza kushangaa kwa nini beti la kwanza na la pili yanahusiana na uumbaji wa Mungu na namna ambavyo Carl Boberg alikuwa anashangazwa. Lakini hata hivyo, kama umekuwa makini, beti la tatu la wimbo huu ambao tunauimba leo linaongelea namna ambavyo Yesu alijitoa msalabani. Sasa unaweza kushangaa sana kwa sababu beti hilo linasema, nikiwaza alivyomtoa Yesu ili afe kwa ajili yangu, msalaba akachukua dhambi zangu, akamwaga damu niokoke. Ni rahisi tu. Swali hili tunaweza kulijibu kwa sababu mtafsiri wa wimbo huu kwa lugha ya Kiingereza anayeitwa Stuart K. Hyde, japo hakuwa mtafsiri wa kwanza kutafsiri, lakini tafsiri yake ndiyo tafsiri tunayoipenda na tunayoitumia zaidi. Ndiye aliyeongeza maneno na kufanya beti hili la tatu akalitunga, na alilitunga mara baada ya kusikia Waumini wapya waliokuwa wanaungama dhambi zao ili wabatizwe walipokuwa wanataja haya maneno. Hii ilitokea mara baada ya waumini hawa kuhubiriwa na mwanamke mmoja na Carl Boberg na Stuart K. Hine, mtafsiri wa wimbo huu kwa lugha ya Kiingereza, akavutiwa na maneno hayo ambayo waumini hawa wapya au waongofu wapya walikuwa wanayasema kama njia yao ya kuonyesha namna wanavyoshangazwa na namna Yesu alivyotufia sisi wenye dhambi. Ndivyo Stuart K. Hine akayaongeza maneno haya na kufanya liwe beti la tatu kati ya mabeti manne ambayo leo tunayatumia katika wimbo huu unaosema Bwana Mungu. Karibu tena katika makala nyingine nyingi ambazo tumekuwa tukiziandaa katika channel hii ya YouTube iitwayo Sevelyn Luis Nicholas Adventist Music. Usisite kuendelea kufuatia makala hizi katika channel hii, na mpaka hapo sina la ziada kwa leo. Kwa heri kwa leo, mpaka wakati mwingine. Mimi ni Sevelyn Luis Nicholas. Kwa heri.